Bwana Yesu asifiwe. Nawakaribisha kwa ibada ya leo, na kabla tuanze, tumshukuru Mungu kwa siku ya leo. Baba Mwenyezi Mungu, twaja mbele zako tukikuabudu, tukikuinua, sababu we ni mkuu. Asanti Baba kwa siku ya leo. Tunapoanza ibada yetu ya leo, Mungu, tunaalika uwepo wako kuja katika nyoyo zetu Baba, tukaweza kusikiza neno lako kama Mungu utakavyo. Kwa hayo machache nimeomba kwa jina la Yesu mwanao. Amina. Tutaanza kwa mwito wa kuabudu siku ya leo kutoka Mithali 13:22. Mtu mwema huachia wana wa wanawe urithi, na mali ya mkosaji huwa akiba kwa mwenye haki. Sasa ni wakati wa kusifu na kuabudu.
Amenitendea,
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 amenitendea, Emanueli amenitendea, Emanueli amenitendea,
huyu Imanueli ameniinua,
ameniinua,
ameniinua, huyu Imanueli
ameniinua, Emanueli ameniinua, Emanueli ameniinua.
huyu Imanueli ni Simba wa Yuda, ni Simba wa Yuda.
Ni Simba wa Yuda, ni Simba wa Yuda, Emanueli ni Simba wa Yuda, Emanueli ni Simba wa Yuda.
Hey, Imanueli ni Simba wa Yuda. Oh, Imanueli ni Simba wa Yuda. Mungu wa miungu, Mungu wa miungu, huyu Imanueli, Mungu wa miungu, huyu Imanueli,
Mungu wa miungu, Mungu wa miungu, Emanueli Mungu wa miungu, Emanueli Mungu wa miungu.
amenibariki,
Amenibariki, amenibariki, Emanueli amenibariki, Emanueli amenibariki.
amenibariki. Hey, Imanueli amenibariki, huyu Imanueli na tumuinue, na tumuinue, huyu Imanueli, na tumuinue, huyu na tumuinue.
Na tumuinue, na tumuinue, Emanueli na tumuinue, Emanueli na tumuinue.
Hallelujah. Kuna baraka, baraka,
Haleluya, kuna baraka za ajabu.
kuna baraka, baraka,
Haleluya, haleluya, kuna baraka ya ajabu. Haleluya,
baraka, baraka,
haleluya, kuna baraka ya ajabu.
ajabu, baraka, baraka,
Haleluya, haleluya, kuna baraka ya ajabu.
haleluya.
Haleluya,
Kuna ushindi, ushindi,
haleluya, kuna ushindi wa ajabu.
haleluya.
Haleluya,
Kuna neema, neema,
haleluya, kuna neema ya ajabu.
haleluya.
Haleluya,
Neema, neema,
haleluya, kuna neema ya ajabu.
haleluya.
Haleluya,
Neema, neema,
haleluya, kuna neema ya ajabu.
haleluya.
Haleluya,
Kuna wokovu, wokovu,
haleluya, kuna wokovu wa ajabu.
haleluya.
Haleluya,
Kuna wokovu, wokovu,
haleluya, kuna wokovu wa ajabu.
haleluya.
Haleluya,
Wokovu, wokovu,
haleluya, kuna wokovu wa ajabu.
haleluya.
Haleluya,
Wokovu, wokovu,
haleluya, kuna wokovu wa ajabu.
haleluya.
Haleluya.
Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu tunapojitayarisha kuabudu.
Amen.
We worship you, dear Lord, because there is none other like you, Jehovah.
Give you praise, give exaltation, all the honor, God.
Wewe ni Mungu wetu, wewe ndio tegemeo letu Jehova.
There is none like you.
Tunakuhitaji katika maisha yetu.
There is none that is worthy.
Your name this day, God.
Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono.
Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono.
Nami nakuhitaji Bwana,
Nakuhitaji, nakuhitaji Bwana, nakuhitaji.
Nami siwezi bila wewe,
Siwezi Bwana, siwezi bila wewe, siwezi Bwana.
Wewe ni Mungu wetu Jehova, tunakuinua, tunakuabudu kwa kuwa wewe ni Mungu na hakuna mwingine aliye kama wewe Jehova.
Hakuna mwingine kama wewe Jehova, unastahili sifa na kuabudiwa Jehova.
Tunakuhitaji katika maisha yetu Mfalme, kwa kuwa hatuwezi bila wewe Mfalme.
Katika jina la Yesu tunaliinua jina lako siku ya leo, tukisema unastahili kuabudiwa, unastahili kuheshimiwa Bwana.
Wewe ndiye tumaini letu, wewe ndiye tegemeo letu, Mfalme wa wafalme. Tunakuhitaji kwa maisha yetu Jehova. Asanti kwa wema wako Jehova, asanti kwa ukuu wako Mfalme, asanti kwa wokovu Jehova.
Katika jina la Yesu, Lord, we praise your name. Lord, we exalt your name on high.
Mahali umetufikisha Jehova, tunajua ni nguvu zako na tunajua ni umegharimu mkono wako.
In the mighty name of Jesus, we acknowledge you to be God.
Asante kwa kuwa wewe ndiye Ebeneza, katika jina la Yesu Kristo.
There is none like you, Jesus. There is none who is worthy to be praised, God. We exalt your name, God. Thank you, Jesus.
Nishike mkono Bwana,
Nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono.
nishike mkono Bwana,
Nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono.
Tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, tunakushukuru sana, tunasema ni asante kwa sababu ya siku ya leo. Tunasema ni Mungu na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Asante kwa sababu ya kutupa nafasi hii ili tuje kanisani ili tuendelee kushukuru jina lako. Baba, tuomba ya kwamba utubariki, uendelee kuwa pamoja nasi hata wakati huu mgumu wa korona. Mungu wa rehema, tunajua ya kwamba uko na nguvu ya kutushindania. Asante kwa ripoti ambalo tunasikia ya kwamba korona imeisha, inaendelea kuisha. Tunakushukuru kwa sababu Bwana unatenda maajabu. Tunaomba Mungu wa rehema utuendelee kutubariki na uendelee Mungu wa rehema kutuinua. Tuomba kwa sababu ya kanisa hili, Baba, endelea kukumbuka kanisa hili la Presbyterian. Mungu wa rehema, tuomba ya kwamba wachungaji uendelee kuwakumbuka, hata wazee wa kanisa na wote ambao washiriki wa kanisa hili la Presbyterian na wote ambao wanataja jina lako. Kanisa lote tuwaombea Mungu wa rehema uendelee kuwakumbuka na uendelee kutubariki. Baba, ni asante kwa sababu unatenda miujiza, asante kwa sababu unatenda maajabu. Mungu wa rehema, hii tukisikia kwamba mambo yamekuwa sawa, tutakushukuru na tutaendelea kusema Bwana unastahili. Asante kwa sababu ya wale wagonjwa pia tunawakumbuka wakiwa nyumbani na wakiwa pahali popote, uendelee kuwaponya kwa sababu wewe ndiye unaponya watu wako. Tunakushukuru kwa sababu wa ibada ya leo. Mungu wa rehema, tuomba ya kwamba unene na kila mmoja wetu na tuendelee kubarikiwa na wewe. Najua ya kwamba Mungu wa rehema uko na jambo unataka kutuambia, na mnenaji wa leo mbariki, anene kulingana na mausia yako. Baba, enda pamoja nasi katika ibada hii. Tunakualika, tunaalika Roho Mtakatifu ili akaweze kutuongoza. Nakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu na uishie milele. Ni asante kwa sababu umesikia maombi yetu, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Tuseme sala ya Bwana. Baba wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosa. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Asanti sana.
Kikosi cha kutuongoza kwa kuabudu na kusifu. Na sasa tungetaka kuingia wakati wa kuombea watoto wetu hata hao wakiwa pale nyumbani, na namwalika Teacher Grace atuongoze.
Na tuombe watoto, tufunge macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumekuja mbele zako tena tukikuita kwa sababu ya watoto wetu. Baba, tunawakabidhi mikononi mwako Mungu wetu. Umekaa nao tangu wakati walifunga shule, ni muda mrefu wamekaa nyumbani. Wengi Baba wamekosa tumaini ya kurudi shule. Wengine Mungu wetu wameanguka kwenye maovu. Tunawaleta mbele zako asubuhi njema, tukikuomba Mungu wetu usamehe watoto wetu. Uwafiche kwenye damu ya mwanao Yesu Kristo. Wazingire na Roho wako Mtakatifu. Tunaomba Mungu wetu utembee na hawa watoto wetu kwenye kila jambo. Hata wale wako university na hata wale wadogo sana, Mungu tembea nao. Wale wanasema hawajui watarudi shule lini, Baba tunakuita uingilie kati, na diposa wakati wa kurudi shule ufike na watoto waende wakasome. Hata walimu wao mahali wako manyumbani wote, Mungu wetu uwakumbuke asubuhi njema na uwabariki. Tembea na watoto wetu walipo nyumbani, hata wanapocheza nje, Mungu wetu wazingire na moto wa Roho Mtakatifu. Tunawaachilia mikononi mwako kwa sababu wewe ndio ulisema ya kuwa tuache watoto waje kwako. Tunawakabidhi mikononi mwako Mungu wetu, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amin.
Tusimame tuseme imani ya mitume. Tuseme pamoja. Na muamini Mungu Baba Mwenyezi Mungu Muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwanawe wa pekee Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa na za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu watu walio hai na wafu. Na muamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu lililo moja, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen. Asante.
Tumeendelea vizuri. Sasa ni wakati wa kusikiza masomo yetu ya leo, mawili yakiandamana.
Bwana asifiwe. Somo letu la kwanza tutalipata katika kitabu cha Zaburi 78 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 8. Kitabu ni cha Zaburi 78 mstari ni wa kwanza hadi 8, na atakayesoma si mwingine mbali ni Ngure Geoffrey, na nimeokoka Kristo ni Bwana. Kama tuko hapo, wacha tuandamane pamoja. Enyi watu wangu, sikilizeni sheria yangu, tegeni masikio kwa maneno ya kinywa changu, na nifunue kinywa changu kwa mithali, niyatamke mafumbo ya kale, mambo tuliyoyasikia na kuyafahamu, ambayo baba zetu walituambia. Hayo hatutawaficha wana wao, huku tukiwaambia kizazi kingine sifa za Bwana na nguvu zake na mambo yake ya ajabu aliyoyafanya. Maana alikaza ushuhuda katika Yakobo na sheria aliweka katika Israeli, aliyowaamuru baba zetu wawajulishe wana wao, Ili kizazi kingine wawe na habari. Ndiyo hao wana watakaozaliwa wasimame na kuwaambia wana wao. Wamwekee Mungu tumaini lao, wala wasiyasahau matendo ya Mungu, mbali wazishike amri zake. 8 na ya mwisho, naam, wasiwe kama baba zao, kizazi cha ukaidi na uasi, kizazi kisicho jitengeneza moyo, wala roho yake haikuwa amini kwa Mungu. Hilo ndilo neno la Mungu na neno linaendelea.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tutaendelea na somo letu la pili, na atakayewasomea ni Samuel Dirito Muturi. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Somo la pili linatoka kutoka kwa kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 14 hadi wa 16. Mathayo Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 14 hadi wa 16. Tusome pamoja. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitiri ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawishi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Mungu abariki masomo yake yote mawili.
Asante sana kwa kutusomea vizuri. Sasa tumefika ule wakati wa kusikiza neno la leo, na ningetaka tutayarishe nyoyo zetu kwa wimbo unaosema karibu na wewe.
Karibu na wewe, Mungu wangu, karibu zaidi, Bwana wangu.
Karibu zaidi Mungu wangu,
Nyumbani mwa
Baba yangu, sikikoma hapa siku zangu, kwa furaha niwe pamoja na wewe, karibu zaidi Mungu wangu.
Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, twaja mbele yako adhuhuri ya leo, tukilisifu jina lako, tukikuinua Bwana kwa sababu we ni mwema. Asanti Bwana, tunapokuja kusikia kutoka kwako, tunaomba uwepo wako ukuwe pamoja nasi. Nitumie Bwana kama chombo chako. Katika jina la Yesu tumeomba na tumeamini.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nawakaribisha wote tusikie neno la Bwana katika ibada ya Kiswahili. Jina ni Kezia, wengine wananifahamu kama Ticha Kezia. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na mwezi huu wa 8 tunaongea kuhusu familia, na leo tunaongea kuhusu kujenga urithi wa watoto wetu. Tumesomewa vizuri kutoka Biblia na wasomaji, nashukuru. Na tunaposikia kuhusu urithi, tumepewa jukumu na Mungu na tumepewa watoto na tukapewa jukumu kama wazazi ama kama Wakristo kuwaangalia ama kuwajengea urithi wao, na sio tu watoto ama sio tu uzao ulio hapa, lakini ni uzao unaokuja miaka na miaka inapoendelea. Na ninapoanza nataka tujue ya kwamba ama tupeane mifano tatu niko nayo. Ya kwanza ni mfano wa nyumba ama mjengo. Tunapojenga nyumba ama tunapokuwa na mjengo, tunaona ya kwamba tunahusisha watu wengi sana ili mjengo ikuwe na msingi unaodumu. Hatujengi hivyo, tunapanga mipango, tunapanga mambo ya pesa, tunapanga mambo mingi mahali mjengo itajengwa na kila kitu, ndio tu tuhakikishe ya kwamba hiyo mjengo itasimama na itakuwa mjengo kamili na itajengwa kulingana na vile tunataka. Ingine ni kwamba sisi tumepewa mchanga na tumepewa watoto kama mchanga ili tuwaumbe kulingana na miumbe na vile Mungu anapotaka na njia za Mungu. Na hiyo ni jukumu Mungu ametupatia kama wazazi. Na tunajua ya kwamba tunapoumba ama kama muumbaji anapoumba nyungu, anatumia maji, mchanga na vitu mingi, ama anaenda stages mingi sana ili hiyo nyungu ikuwe ya kudumu. Ingine tunapoangalia mfano ni mfano wa mmea. Tunapopanda mmea tunapalilia na tunafanya mambo mingi kwa shamba ili mmea imee vizuri ama ikue vizuri. Na hivyo mfano ndio sisi Mungu anataka ili tujenge urithi wa watoto wetu. Tunaposema watoto ni kama mimea, ni kwamba ni sisi ama tumepewa jukumu ya kuwapalilia ama kuwalea na njia za kimungu ama kuwalea na njia inayofaa ili watoto wakue na matendo mema ama na maisha mema ya Mungu ama kutumikia Mungu. Ingine kama mjengo, vile tunalea watoto wetu italingana vile watakuwa ama vile hata wao watalea watoto wao. Na hii ya mchanga, vile tumewaumba ama vile tumewamold italingana na ao tu pia vile watakuwa kwa hiyo ya watoto yao. Na tutafanya hivyo tukiwaje? Ya kwanza, sisi kama Wakristo tuko na watoto tumepewa na Mungu na ni watoto wa kiroho. Siku ile uliokoka, ulisikia neno la Mungu kutoka kwa mtu. Huyo mtu Neno ama alijenga neno la Mungu kwako, urithi wa ufalme kwako. Na Mungu amekupatia hata wewe jukumu ya kuwa unaeneza hiyo mwangaza kwa mtu mwingine, kama tumeposikia kwa somo letu la pili la Mathayo. Ati sisi ni mwangaza Mungu ametuweka ili tueneze jina, tueneze neno lake ama tueneze njia yake kwa watu wale wengine. Na tunaposoma tunasikia ya kwamba hatuwezi tu kuwa mwangaza umewekelewa kitu ama tunafunikiwa tu, ati hatuangazi. Ila Mungu anatuomba ama anatuambia kwamba ile mwangaza uliwekwa ama ile mwangaza ulipewa na ule alikupatia. Kila mtu ako na mama ama baba wa kiroho, ule alikuhubiria, ule alikwambia mambo mingi mema ya neno la Bwana, ndio na wewe ukamkubali aje aishi ama umuishie yeye Yesu. Sisi tumepewa hiyo jukumu. Wengine watoto ni wale Mungu alitupatia kama watoto wetu wa kuangalia, wale tumezaa. Sisi tuko na watoto na wengine tuko na watoto wa watoto wetu, tuko na watoto wa watoto wa watoto wetu wengine, na wengine hata sisi ni anko ama ni shangazi, wengine ni wajoba, wengine tuko na watoto tunaishi na wao jirani mwetu. Hao wote tumepewa jukumu ya kujenga urithi, ya kujenga mioyo yao, ya kujenga maisha yao. Na tutafanya hivyo aje? Ya kwanza, tunafaa tuwe watu wa kupatikana na watoto hao. Upatikanaji wetu wa watoto kwa watoto hao wetu, watoto wa kiroho, utawafaidi kwa vile wao watakuwa. Ingine tunaambiwa ni kwamba tunafaa tuwasaidie ili na wao wasimame. Vile tunasaidianga mmea, tunaupalilia hata hao watoto wetu, watoto wetu tuliowazaa, watoto wetu wa kiroho, tumepewa jukumu ya kuwapalilia ili na wao wasimame na wasimame imara. Ingine ni kuwahusisha. Tunapofanya jambo, kama ni biashara yako, kama ni kazini mwako, kama unafanya kupika kwa nyumba, wacha tuwahusishe watoto wetu. Si mambo tu ya watoto wakae na wewe mzazi unaenda kutafuta. Hapana. Mfano mwema tunaona ni yule mwana aliyeitisha urithi wake. Alipopewa na baba yake hakujua vile atautumia. Kwa sababu ya nini? Ni kama baba yake hakumhusisha kutafuta hiyo mali. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tunapojitahidi kutafuta mali yetu ama ile kitu tunayofanya kama biashara, peleka mtoto hapo aone vile unafanyanga. Kama ni kazini mwako, mumbebe kwa ofisi yako ndio aone. Na kwa kufanya hivyo utamhusisha na yeye atajua kujisimamisha. Bwana Yesu asifiwe. Jambo ingine ni kuwafunza. Na hapa tunaona ya kwamba tumepewa jukumu ya kuwafunza mambo yao ya kukaa, vile wanafaa kukaa. Kama ni wasichana, kuna vile wanafaa kukaa. Kama ni vijana, kama ni watoto wadogo, wacha tuwafunze wakiwa wadogo. Ingine tunafaa ni kuwafunza mambo ya Mungu, neno la Mungu. Na hiyo itafanya msingi wa mtoto ikuwe msingi imara. Na hakuna kitu muhimu kama mzazi ama urithi unayotakikana kwa mtoto. Hakuna urithi muhimu kuliko urithi wa kujua Mungu. Na hiyo ndio itamsimamisha hata atakapokuwa, na aweze kusimamisha watoto wake, na wao watoto wake wataweza kusimamisha watoto wa watoto wake. Kwa sababu tumeambiwa hatujapewa tu jukumu ya watoto wetu peke yao. Hapana, tumepewa hata jukumu ya kujenga urithi kwa watoto wa watoto wetu na watoto wa watoto wa watoto wetu, kwa sababu Mungu ametuweka hapa. Na tunapoangalia kama hii nchi ya Kenya, tulipata uhuru, lakini si sisi kama hii generation ama hii uzao huko, si sisi tulipigania uhuru. Kuna wale mababu zetu, wababa wetu walipigania uhuru, na ndivyo sasa sisi tunajivunia matunda ya kazi yao. Hata Hata sisi wazazi, kama saa hii tuko hapa, tufanyie Mungu kazi kwa kanisa, tufanyie Mungu kazi yeyote unafanyanga kwa ofisi, lakini kuna mahali utafika ustaafu, na kuna watu utaachia hiyo ofisi, kuna watu utaachia hiyo kiti ya kanisa, na vile ulifanya urithi ama urithi uliojenga ndio itasimamisha hata hao watu watakuja kukalia hiyo kiti ama kufanya kwa hiyo ofisi ama kuishi mahali unaishi. Popote unaishi, wacha tuache urithi mzuri hapo, urithi unaofaa na urithi utasimama imara. Ingine ni kuwatia nguvu. Watoto wetu saa ingine wanakufa moyo, na ni tumepewa jukumu, hata kama ni mtoto wa kiroho ama watoto au tumezaa watoto wa watoto wetu, tumepewa jukumu na Mungu kuwatia moyo wanapofanya jambo. Wacha kuwagombanisha, wacha kuwatukana, wacha kuwawekelea mambo inayofanya wakufe moyo. Hapana, watie moyo. Na tunaona mfano mzuri katika Biblia ya Elisha na Elijah. Elijah alitia Elisha moyo, alimlea kiroho, na Elisha aliweza kusimama vyema Elijah alipoaga. Bwana Yesu asifiwe. Ile ingine ni uwajibikaji. Be responsible. Wacha ukue hapo. Kama mzazi umepewa jukumu kama ama uwajibikaji kwa watoto wetu, na ile mwangaza umepewa ama ile kitu uko nacho katika moyo wako ama kazi ile unafanya. Watoto wetu wanatusoma sana. Sisi ni barua ya watoto wetu kusoma. Na hiyo ukue uwajibike kwa watoto wetu ama kwa watoto wale umezaa ama wale wako karibu na wao ama watu wale watakuja, uzao ule utakuja miaka inayokuja. Wacha hii mwangaza Mungu ametupatia, na ni mwangaza ya neno lake, tuipitishe kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu. Ndio ile uzao wetu na uzao wa uzao wetu utakapokuja, watakuwa wanamjua Mungu, watakuwa na nguvu za Mungu, wanajua neno la Mungu, wanajua mambo ile Mungu anaweza kutenda. Na tukifanya hivyo, Mungu wetu atatubariki. Na ninapomalizia, ile tumesikia ni ya kwamba ndipo tujenge urithi kwa watoto wetu. Tunafaa kuwa waaminifu, tunafaa kuwa tunapatikana, tunawahusisha kwa jambo lolote wanapofanya, tuwafunze njia za Mungu na ile mienendo wanafaa kupitia ama kuendea, ndio wakuwe watu wa kusimama. Tuwapalilie vizuri, tukue tunawapangia mambo yao. Vile tu unapangia mambo yengine, tukue tunawapangia, tuwahusishe mipango yote unafanya kwa nyumba. Acha kuacha mtoto wako kando. Kama mnahama kwa nyumba kutoka ile ingine, wahusishe watoto wajue mnahama. Unapoleta mfanyikazi, wahusishe watoto. Na kwa kufanya hivyo, mtoto atakuwa mtu wa kujitegemea. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu atusaidie sana kama wazazi, tutende jambo ile Mungu ametupatia ama jukumu ile Mungu ametupatia, kwa sababu yote Mungu atatuuliza. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu tumeinua jina lako. Asanti kwa kutukumbusha ya kwamba umetupatia watoto kama urithi. Tukue Bwana wa kuwatunza. Tunapowapalilia Bwana, hata wa kiroho Bwana, tupe nguvu Bwana, na leo acha tukue mwangaza na jambo yote tunapofanya. Katika jina la Yesu tumeomba na tumeamini. Amen.
Wow. Asante sana mnenaji kwa neno mzuri ya Mungu. Tumebarikiwa, na sisi tukibarikiwa hata sisi twakuombea pia ubarikiwe. Na sasa tumefika karibu na mwisho wa ibada ya leo, na ningealika evangelist wetu aweze kuombea matoleo na zaka.
Kanisa tusimame ili tuombe kwa sababu ya matoleo. Na pia tutatoa fungu la 10 na tutaweka kwa ile namba yetu ya till number ya screen, iko kwa screen.
Hivyo tukiomba ali utume na hiyo namba. Tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, tunakushukuru, tunasema ni asante kwa sababu ya wakati huu ambao umefika wa kukutolea ile mali umetupatia. Tunakushukuru kwa sababu Bwana umetenda maajabu, umetulinda na umetutendea makubwa. Asante kwa sababu ya sadaka, asante kwa sababu ya fungu la kumi, asante kwa sababu ya ile pesa tunatoa kwa sababu ya shukrani. Yote mikononi mwako. Tukiomba Mungu wa rehema ubariki wale wote ambao Mungu wa rehema watatoa, na wale Mungu wamekosa uwapatie ili wapate kitu ya kukutolea. Tunakushukuru kwa sababu ya wote wametoa, endelea kuwabariki. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen.
Sasa tumefika mwisho wa ibada yetu ya leo, na naamini tumebarikiwa hapo nyumbani. Na sasa ningeomba tusimame tuseme neema ya Bwana. Neema ya Bwana Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote na hata milele. Amina.